Bwana Yesu Kristo asifiwe. Upendo katika Kristo na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika nimeona Mungu katika maisha yangu. Yes, kwa uhai tu ninamshukuru Mungu. Na pia we msikilizaji na mtazamaji, ninashukuru Mungu kwa sababu amekulinda na uko hai sasa hivi. Bwana asifiwe. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo lakini hawajafanikiwa. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu kwa sababu ya upendo na neema yake katika maisha yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe ni mgeni, ninakukaribisha kwa hii channel. Asante watu wote mnaoendelea kunisupport. Yes, endeleeni kunisupport na mnanipa nguvu na mnanipa moyo wa kuendelea na kazi ya Mungu. Na pia namshukuru Mungu Roho Mtakatifu sana, maana yeye ndiye amehusika mahali pakubwa sana. Yes, kila kitu ambacho kinafanyika ni kwa mapenzi yake. Mkiona some mistakes kwa video, it doesn't mean that we don't know. Kama ile video ya Vaseline, instead ya kusema 666 nilishtukia nimesema tu 662, lakini wenye ufahamu walielewa. Nimekuja kuulizwa late sana, ikabidi ni pin tu pale ili wanaoendelea kufuatilia wakuje wasiwe confused. Na kuna wale ambao walielewa tu, this is a mistake made and it's that all. Yes, we make mistakes, small small, simple mistakes, but tunaambia Mungu atusaidie sana tusije tukarudia tu same same mistake. Mungu atusaidie katika huduma wake. Yes, changamoto ni mingi, including ku make simple simple mistakes ambapo atafanya tu avoid kwa msaada wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa kujibu swali kuhusu kuoa wake wengi. Nimesikia watumishi sofa ni wawili wanaosema ni ruksa. Mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake watatu. Yani wanawake zaidi, yani jinsi atakavyo yeye. Hata kama anataka 10, hata kama anataka 20, hata kama anataka 5, wawili, ni chaguo la mwanaume mwenyewe. Ningependa kujibu hapa, lakini before nijibu, acha nimwalike Roho Mtakatifu. Mtakatifu ishie Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, pokea sifa na utukufu. Baba, asante kwa kibali, asante kwa uhai, asante kwa wokovu wako Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Baba, nimekuona katika maisha yangu. Baba, umepeana ujumbe huu, na kutoka kwa ujumbe huu wacha ukabadilishe msikilizaji, wacha ukabadilishe wote watakao kuja katika hii channel kusikiza. Yesu Kristo, nafunika msikilizaji kwa damu ya mwana-kondoo, ninajifunika kwa damu ya mwana-kondoo. Nitumie kama chombo jinsi upendavyo Baba. Wacha nikanene ya kutoka kwako na bali sio kwa akili zangu wala za ibilisi. Mwovu asipate nafasi ya kujitukuza na kuleta yasiyo ya kwako. Baba, ninateka wa kuanga, ninaharibu nguvu za giza, ninaharibu madhabahu ya mwovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili, na katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Nitakuja katika Genesis ambayo ni Mwanzo sura ya 2. Nitasoma tu kuanzia mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye kalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pale, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnaona Mungu alitoa ubavu akamtengenezea Adamu mwanamke. Hatujaambiwa Mungu alitengenezea Adamu wanawake. Bwana asifiwe. So alafu ikaendelea ikasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Hajasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na wanawake wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunapomruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, hakika tunakuwa tunaelekea mahali pema. Kuna mema na mabaya mbele yetu, kuna mauti na uzima. So chaguo ni lako. Bwana asifiwe. Kama unataka kujidefend kwa mambo ya uongo ama mambo maovu, kwa sababu ya manufaa yako, Mungu atakuadhibu na utapoteza uzima wa milele.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuweni makini sana. Watumishi wanaofundisha watu kuhusu mwanamume yafaa awe na wanawake wengi, mnakosea Mungu kabisa. Mimi naona kwangu mimi huo ni uzinzi. So hawa watumishi wanatumia kama mfano wa Abraham, Daudi, ule bwana nani Ana na Penina, wanatumia mfano huo. Hizi stories za hawa wakina Abraham kuoa wanawake wengi, hata Daudi, ilikuwa symbolic. Yani Mungu aliruhusu kwa sababu alikuwa anataka kutufundisha baadhi ya mambo kutoka kwa hizi story. Ya kulikuwa na mafunzo ambayo ilikuwa yafaa yatoke na ilifanyika at a short period of time, haikuendelea katika Agano Jipya. Mimi katika Agano Jipya sijaona mahali ambapo Mungu ameongea moja kwa moja mwanaume, I mean, yafaa awe anaoa wanawake wengi. Bwana asifiwe. Na nitawasomea verse ndio msije mkasema ninaongea tu bila kuingia kwa neno. Ya nitasoma Mithali 18:22. Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haijasema apataye wanawake apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana, bali imesema apataye mke apata kitu chema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kwa maoni yangu na jinsi Roho Mtakatifu amenielewesha na ameleta ujumbe huu kwa manufaa yako msikilizaji na kwa manufaa yangu mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna siku mtumishi anayejiita mtumishi bali sio mtumishi wa Mungu, ni Mtanzania huko. Huyo Mtanzania mwalimu alikuwa amefundisha. Mimi nikapuuza nikasema huyu anapotosha tu watu, lakini sikuwa na ile hamu ama morale ya kureply, kiu ya kureply ule ujumbe, nikaacha hivyo. Sasa ndio jana nikasikiza mtumishi mwingine. Hapo kusikia mtumishi mwingine ndio Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia, akasema lazima utaandaa somo kwa sababu ya kitu hiki, na nitaongea ama nitakupa ujumbe ambao utakaotoa kwa watu ili waelewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mmeona Mithali inasema apataye what? Apataye mke apata kitu chema. Bwana asifiwe. Haya, sasa tutaenda katika Agano Jipya. Agano Jipya. Mimi sikuwahi ona wa mitume wanaongea kuhusu mtu kuwa na wanawake wengi, wanasifia huo uovu wa kuwa oa wanawake zaidi ya mmoja. Sikuwahi ona katika Agano Jipya. Pengine mimi ndio sijasoma Agano Jipya vizuri, lakini kama unataka kujidefend ama unataka kupingana na mimi, unapinga, leta hoja zako, yani unipe tu verse moja kwa moja katika Agano Jipya ambalo wa mitume ama Mungu ameruhusu mwanaume kuoa wanawake kadhaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi naona hata kwa Matendo ya Mitume hapo pa Anania na Safira. Anania alikuwa tuna mke mmoja ambaye ni Safira. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na walipotenda dhambi wakakosa kukuwa na uaminifu, Mungu akawa strike wakafa kupitia mtumishi wake Peter. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahimilivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani kwa dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baada waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahimilivu, wasiwe wachongezi, ila wawe watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, Yesu, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vyema kazi na ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mmeona hapa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata naye askofu awe mtu wa mke mmoja. Nitarudi hapa juu kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara. Unaona, tunaambiwa mashemasi na akina askofu wawe ni watu wa mke mmoja. Unaona, atakayefanya kazi ya Bwana na awe na mke mmoja. Jinsi nilivyokuwa nasema hivi vitu vya eti mwanamume anafaa kuoa wanawake wengi, mimi naona tu ni uzinzi.
Wale ambao wanafanya hivyo hawana tofauti na wale makahaba ambao wanasimama nje kujiuza, ama wale wanaume ambao wanabadilisha badilisha wanawake kufanya harlotry or adultery. Yes, Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi ningependa kusema Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio nimesema katika Agano la Kale hizi stories za hawa watu kuoa wanawake, hawa watumishi wa Mungu kuoa wanawake kadhaa, ilikuwa tu simpoli kama fumbo. Kwa sababu Mungu alitaka hivyo, aliruhusu hivyo kwa sababu ya kufundisha watu, na hiyo ilifanyika within shorter period of time. Yeah. Agano Jipya hakuna mwanamume aliyeoa wanawake zaidi ya mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitawasomea Wagalatia 5:19 haraka tu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, ukiwa na wanawake kadhaa ni kama uasherati, na mwanamke unayekuwa wanaume kadhaa, huo ni uasherati. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, yes, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usda, ulevi, ulavi, na mambo yanayofanana haya. Yes, wazinzi hawatarithi mbingu. Wazinzi wakiwemo wale ambao wanachukua wanawake kadhaa kukaa nao, ama wanatembea na wanawake kadhaa, na hao pia wanaotembea na wanaume kadhaa wanashiriki tendo la ndoa ama wanajipeleka peleka kwa wanaume pasipo na mapenzi ya Mungu, wataadhibiwa. Miili yetu ni hekalu la Mungu. So katika neno la Mungu maandiko yanasema ukiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana na mafundisho ambayo tunafuata. Mafundisho unayoyafuata yanaweza aidha kukupeleka katika uzima wa milele, ama aidha ya kupoteze kabisa, ya kupeleke katika mauti ya milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi chenye ningependa kusema ni hayo tu ambayo Roho Mtakatifu amenifunulia. Itabaki kuwa siku hizi ukiokoka, ama wewe kama ni Mkristo wa kweli, inakupasa uwe na mke mmoja, huyo mke akuheshimu na wewe ukuwe submissive, yani ukuwe unajukumika, yes, na kumpenda mke wako. Hivyo ndio Mungu anataka na familia yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa kusema hii pia, nimekuwa na maono mahali ambapo niliona simu, hiyo simu ghafla ikabadilika kwa sanamu. So Mungu anasema wengi tumefanya simu zetu kwa sanamu. Yes, ibada ya sanamu, yani umechukua simu sana kukua kipao mbele, yani umeiweka kama Mungu wako. Kila mara ni simu na vitu ambavyo hata unaangalia vileti utukufu kwa Mungu, ni vitu ambavyo ni machukizo sana kwa Mungu. So ukifa katika dhambi hiyo utatupwa jehanamu, kwa sababu neno linasema wale wanaoabudu sanamu pia watakuwa katika ziwa lile liwakalo moto. Yes, Bwana Yesu Kristo asifiwe. So uwe makini sana na kutumia simu yako. Matumizi ya simu yatapeleka wengi kuzimu. Yes, wengi nao wanatumia wasipojua kuwa hizi ni ibada pia za sanamu. Wengi wengi wametekwa na simu. Hivyo ndio hii shetani hufanya ili akupoteze, akutoe katika uzima wa milele, akutoe katika njia nyembamba, akupeleke katika upotevuni, njia mpana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuombe msamaha kwa Mungu sisi wote, hata kama ni mimi nilikuwa pengine simu yangu imenishika sana, hiyo ni ibada ya sanamu pia mimi nitatubu. Mungu anapenda yule ambaye ananyenyekea na kumtii. Hatuwezi jifanya eti tuko special ama tuna maarifa kumliko Mungu. Anapokuonya kitu, anapokukaripia, anapokukemea, unakiacha kabisa. Unakuja unaomba msamaha, unanyenyekea na kukiacha kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale ambao walikuwa na wanawake kadhaa, anataka kuoa huyu ule, na wale ambao walikuwa wamebadilishwa na hayo mafundisho pia wanaanza kutafuta wanawake wengine. Mafundisho ya kusema eti mwanaume anaweza kuwa na wanawake kadhaa. Wale ambao walikuwa wamechange mind wakasema sasa nitatafuta, nitaongeza wanawake wao watatu ama wanne ama watano. Omba msamaha, nyenyekea. Na wale ambao washafanya hivyo pia waombe msamaha na kumwambia Mungu awape direction kama atawachana na mke hawa wengine abaki na ule wa kwanza ni sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale Wakristo ambao wameokoka, ukijua umeokoka kweli, kondoo wangu hutii sauti yangu. Mungu anasema hivyo. Walio wake wanatii sauti yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbarikiwe sana. Kama uko na swali utaweza kuuliza. Shalom.